Kwamba kuzimu hakuna faida. Nataka nikutangazie kwamba kuzimu hakuna nini? Wangapi wanabishi kwamba jamani kuna faida? Nyosha mkono. Hayupo kumbe hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba kuzimu hakuna faida kabisa. Tuisome hiyo 9:7 hadi 10.
Mhubiri sura 9 mstari wa 7 hadi 10. Imeandikwa, wewe nenda zako ule chakula chako kwa furaha,
Enenda zako ule chakula chako kwa furaha,
unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka,
piga hizo bia kwa moyo wa kuchangamka.
kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako.
Mungu ameshakwisha kuzikubali. Hebu tulia kwanza hapo. Anasema jamani, na bia kumbe imesharuhusiwa. Hii mhubiri naye leo neno gani hili? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema kwamba Mungu amekwisha kuziruhusu kazi zako. Ameziruhusu kwa namna gani? Amesema kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwenye kujichafua azidi kujichafua, lakini mwenye kujitakasa azidi kujitakasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kwenye uharibifu nao ufanya, Biblia inakuruhusu ufanye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa yeye anayejisafisha, anayejiandaa kwa ajili ya mbingu iliyowekwa tayari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na yeye ajiandae. Haleluya.
Amen.
Hebu endelea hapo.
Mavazi yako na yawe meupe siku zote,
Mavazi yako yawe meupe siku zote,
wala kichwa chako kisikose marhamu.
kisikose marhamu.
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye.
siku zote za maisha yako ya ubatili.
Siku zote za maisha yako ya ubatili. Kumbe kuna mtu anaweza kaishi kwa kujifariji kwamba haya yote ninayo vizuri, hapa napiga vizuri, anachotaka anakipata kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna msemo unasema kwamba kuna watu wanakula wanavyopata, lakini kuna watu wanakula wanavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu kumbe amejitwalia vitu vingi, ameagiza vitu vya kula vingi, lakini kumbe ndani yake kuna ubatili. Ubatili. Hebu endelea kusoma hapo.
Ulizopewa chini ya jua siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha.
Sehemu yako ya maisha.
Na katika taabu zako ulizozitaabika chini ya jua, lolote mkono wako utakalolipata
Lolote mkono wako utakaoipata kuifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko.
kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema kwamba kuzimu hakuna faida. Ya nini ujikusanyie mali zote kwa ubatili, halafu matokeo yake ukaishie kuzimu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna faida. Kuna mateso, kuna adhabu ya milele. Hakuna furaha hata kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine anasema mimi hamna shida, yani kwenye baa anakwenda anapiga vizuri, anapiga madangulo yake, lakini nikutangazia neno hili kwamba kuzimu hakuna faida, na mtenda maovu yeyote tarajio lake ni kwenda kuzimu. Hakuna sehemu iliyoandaliwa wewe unayefanya ubaya, baada yake ni kwenda kuzimu. Sasa hakuna faida, ni afadhali ukageuka ukarejea sehemu yenye faida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sehemu iliyoandaliwa nzuri Yesu ametuandalia makao mema.
Amen. Ndio.
Ametuandalia furaha ya milele. Kwa nini utaabike kwenda huko kuzimu? Kwa nini ukateseke wakati iko sehemu njema ya kwenda kutulia moyo wako, kutulia na kushangilia?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunavyosema kuzimu, wengine wanasema kuzimu, yaani haielezeki mateso yaliyoko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Hautapata furaha. Hakuna hata kwamba leo walau leo afadhali nimepata kazi. Hakuna hata neema yoyote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bali ni mateso mwanzo mwisho, ni kilio na kusaga meno, hakuna msaada wowote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tumwangalie tena hapo Mhubiri 2 ile 10, Mhubiri 2:10, 11.
Mhubiri 2:10 hadi 11. Imeandikwa, Wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani.
Sawa.
Wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote. Maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote.
Ndio.
Na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda.
Sawa.
Na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua.
Ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna faida utakayoipata katika hali ya ubaya ulio nao. Hakuna faida utakayoipata katika uzinzi. Badala yake utavuna magonjwa, utavuna ukimwi, utavuna kaswende. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utavuna kisonono. Waliosoma tunavijua hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliopita pale la kwanza, la pili, wanayajua.
Amen.
Hayo magonjwa ni hatari. Kwa hiyo hakuna faida katika kutenda ule ubatili wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni heri ugeuke ukatende yaliyo mema na Mungu atakubariki.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hivyo geuka, badilisha shauri lako, moyo wako ubadilishe.
Ndiyo.
Badilisha mwelekeo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukafanya yaliyo mema, ndipo utaona raha nafsini mwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuisoma 10 sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11, nasema wala usiyanyime. Hebu turudie hapo msomaji. Najua.
Wala sikuyanyima macho yangu.
Najua mimi kidogo nianze. Wala sikuyanyima
Macho yangu.
Macho yangu. Nini?
Chochote yalichokitamani.
Chochote yalichokitamani. Kwa
Wala
yani huyu mtu ni hivi, tulia kwanza. Ni hivi. Kila alichokitamani, kila kizuri anachokiona yeye ni kizuri. Alikifanyaje? Alikifanya. Kwa alifanya kwa kadri alivyofurahia macho yake. Wize mwanike nguhe wantakote watungaga mpulio konuma anatamani. Wize misi na yeye anatamani. Aje yukoje chibonge anatamani. Kwa hiyo huyu mtu hakuridhika na mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Aitamani kila mwana aje, kila hena abonje, kila hena abonje. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hakuna faida katika hayo yote kuyafanya, ni kujilisha upepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni heri ukageuka, ukabadilisha mawazo yako, ukamgeukia Mungu, naye atakuonyesha dira sahihi.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuonyesha njia sahihi ya kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiri kuna furaha katika hayo? Hebu 11, ulikomea wapi? Hebu endelea.
Wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote.
Sikuzuia moyo wangu
Furaha yoyote.
Katika furaha yoyote.
Maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote.
Huyu jamaa alikuwa anafanya, yani anajisifia kwa kazi anayoifanya. Oshi yani nene iha ekayechi pya bose abakema pya bose nabeterire. Unaona? Anajisifia katika hayo, na mke wa mpate, na mke wa fulani, na mke ni wote hao nimelala nao. Hiyo ni sifa basi.
Ni ubatili mtupu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajilisha, yani hakuna faida kabisa. Matokeo yake umeandaliwa kuzimu, umeandaliwa jehanamu ya milele. Je, kuna faida huko sasa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna faida bali kuna shida mtupu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna shida, kuna tabu unakoelekea. Badilisha njia yako, badilisha mawazo yako. Huko unakoenda kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga bia zako, fanya kile unachokipenda, yaani kila moyo wako utakavyokupenda fanya, lakini hakuna faida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika uchawi ulionao hakuna faida, bali kuna shida mbele yako. Watoto wote uliowaua umepata faida gani? Vijana uliowaua umepata faida gani? Hakuna hata kidogo, hakuna faida hata kidogo. Kwa hiyo kuzimu kuna kusubiria, kumetaharuki tena, kuna kusubiria wewe ambaye bado unafanya mabaya. Kwa hiyo geuka, ubadilishe mwenendo wako, ubadilishe njia yako, ili kusudi umgeukie huyu Yesu akupe furaha katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi hebu tumwangalie tena Mithali hapo 10 mstari wa 27. Mithali 10:27.
Mithali 10:27 imeandikwa, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
Amen. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Ehe, miaka ya wale wasio haki, miaka ya watenda mabaya, miaka ya wale wanaokunywa wanzuki, miaka ya wale wanaozini itafanyeje?
Itapunguzwa.
Kwa hiyo afadhali uje umche Mungu, umwabudu Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna faida kuvuta bangi, hakuna faida. Utachanganyikiwa kichwa bure, utatembea kama zezeta, hakuna faida. Pia miaka yako itapunguzwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ugoro umevuta sana jamani, umeshanenepa. Mbona unavuta ugoro sana unarudi kwenye hando la ugali? Kwa nini usirizike na ugoro sasa kwamba nakuikotaka sana ugoro unene? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna faida, bali utajisababishia miaka yako kupunguzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Itapunguzwa. Na wewe mchawi umejificha sana, hili neno usisikie. Wikashaka mpaka wisaka na mwizungu. Nani anatesa wikwa wala kole, lakini hakuna faida huko kuzimu unakokwenda. Ni afadhali uje umkiri Yesu awe Bwana wa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kimbia, bado muda upo. Usifikiri kwamba umechelewa, wala kwa mateso yani kwa shida ulizozipitia, kwa kazi ulizozifanya, ubaya wote ulioufanya, usifikiri kwamba Yesu hawezi kukubali. Bado iko neema. Yesu anakutaka ufanyeje? Utengeneze. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tengeneza njia zako, rudi umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani ulikamilisha huo mstari?
Amen.
Au urudie kwanza, rudia tu hapo kidogo.
Mithali 10 mstari wa 27.
27 inasema, imeandikwa kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa.
Nayo imeandikwa, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utapunguziwa miaka yako bure kwa sababu ya mataputapu ambayo hayana faida, kwa sababu ya hayo madomoro. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa yana faida gani sasa?
Amen.
Ungekuwa unayanywa basi unapata shida kwamba hata ugali huwezi ukala, lakini unayanywa mpaka na mboga umeshindwa kununua nyumbani kwako, unarudi tena mwanama Masudi ninage ugali nalie. Sasa mwana Masudi, si ungetoa hela ya mboga basi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna faida katika hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
bali utapunguziwa miaka yako. Itapunguzwa. Kwa hiyo rejea kwa Mungu wako naye atakusamehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia kwamba haujachelewa, wakati bado upo. Haujachelewa.
Amen.
Nafasi bado ipo. Kimbia, bado nafasi ipo. Uje useme Baba nisamehe. Umeua watu wengi. Lakini hayo yote ukisema kwamba nikaokoke, Yesu hayahesabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakusamehe kabisa. Tumwangalie Isaya. Isaya 1. Anatuambieje hapo? 1:18 hadi 20.
Isaya 1:18 hadi 20 imeandikwa, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama saruji. Okay. Hauchokelaga. Sarufi. Mimi nasikia sasa. Hebu rudia huo mstari basi.
Haya njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kumbe ni theluji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mkikubali na kuokoka, mtakula mema ya nchi. Lakini kama mtafanyeje?
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Neno la Bwana linasema, sio Yakobo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaangamizwa kwa upanga. Umeng'ang'ana na huo uchawi, hauna faida. Umeng'ang'ana, unajigeuza, mara unakuwa paka, mara unakuwa chui, mara unakuwa nyani, mara unakuwa nyau. Hakuna faida ndugu yangu, nikwambie. Hebu njoo mkiri Yesu afanye maisha yako upya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna faida kabisa. Kweli unajigeuza, unabadilika, unakuwa mbaya kweli.
Ndio.
Unakuwa ni lishino. Sio mtu tena, lishino.
Shino.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huo ni msania. That is shino.
Shino.
Unakuwa ni shino, yani haitamaniki ya maisha yako. Unatembea tunasema na mimi nimo duniani, lakini hakuna faida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu badilisha mawazo, badilisha mwenendo wako. Umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Amen.
Yeye ni mwaminifu, hata hesabu yale uliyoyafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakusamehe kabisa, atakuhesabia haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona sisi tunafurahi mbele za Mungu, tunaruka ruka, tumehesabiwa haki, tunaruka, hatuna yale manini mashina.
Luka luka. Ndio. Mashina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo urejee kwa Mungu wako, naye atakusamehe kabisa. Utapata neema endapo utachukua hatua ya kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Chukua nafasi ya kumwamini yeye, naye atafuta dhambi zako hizo, atafuta kabisa. Wewe uchafu wote unaoufanya hata ukumbuka kama. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa safi, utakuwa mpya, utatembea katika njia zake, utakuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi Yesu akubariki kwa neno.